Miundombinu ya shule za msingi na sekondari yenye thamani ya shilingi bilioni 98.2 kwenye mkoa wa Mwanza pekee. Bilioni, sio milioni, bilioni katika kipindi cha miaka miwili. Haya ni mafanikio makubwa sana na lazima Mheshimiwa Rais anastahili kupongezwa kwa uamuzi huo wa muhimu. Tumeongeza uwezo wetu wa kuwa na vifaa bora vya kujifunzia na kufundishia. Tumeongeza upatikanaji wa walimu katika kipindi cha miaka miwili, ambapo mkoa wa Mwanza katika kipindi hicho cha miaka miwili tumepata ajira mpya za watumishi 822 katika shule za msingi na sekondari. Tumelipa madeni kwa sehemu kubwa, madeni ya watumishi, hasa yale madeni ya mishahara yamelipwa kwa sehemu kubwa. Walimu wamepandishwa madaraja. Tunajua ziko changamoto kidogo kwa wale ambao walikuwa wamekwama kwenye madaraja, lakini tayari ileta template fulani ya kujaza. Kila mwalimu atawekwa kwenye daraja stahiki. Kila mwalimu kama anastahili kwa daraja fulani atawekwa hapo. Lakini vile vile kwenye uendelezaji wa walimu kazini, hili nalo limeendelea kufanyiwa kazi vizuri. Iko programu ya MEWAKA, lakini yako mafunzo ambayo yanaendeshwa na serikali mara kwa mara kwa walimu wa sayansi, kwa elimu kwa wanafunzi wanaofundisha, kwa walimu wanaofundisha elimu ya awali, darasa la kwanza, darasa la pili na masomo ya lugha. Na tunaendelea kufanya hivyo ili kuhakikisha rasilimali watu ya kufundisha wanafunzi, hapa namaanisha mpaka wa elimu ya watu wazima, inakuwa bora. Yote haya ukiyatazama kwa vyovyote vile, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anahitaji na anastahili, si anahitaji, anastahili kupongezwa. Lakini wako wazazi ambao mpaka leo kwa sababu ya kukosa ile elimu ya watu wazima bado wana changamoto na malengo ya elimu. Wako wazazi wanaokataa kupeleka watoto wao shule. Kwa mfano, hivi sasa tutaanza kuandikisha wanafunzi wa darasa la kwanza na darasa la awali kuanzia tarehe 1 mwezi wa 10, na tutaendelea kuandikisha darasa la kwanza na awali mpaka tarehe 30 mwezi Desemba. Hatutaandikisha mwanafunzi tarehe 1 au tarehe 2 au tarehe 5 mwezi Januari 2024. Hatutafanya hivyo. Wanafunzi wote wanapaswa kuandikishwa wa darasa la kwanza na elimu ya awali. Lazima waandikishwe kati ya mwezi wa 10 na mwezi Desemba. Na huo ni wajibu wa wazazi. Na wazazi hawawezi kufanya hivyo kama hawana elimu ya kutosha kuhusu ubora wa elimu na umuhimu wake katika maisha. Na hiyo ni wajibu wa elimu ya watu wazima. Tunataka wazazi wajipatie maarifa zaidi, wajifunze kutokana na makosa yao au kutokana na wale waliofanikiwa. Na hiyo itamaanisha kwamba kila mtu atajaribu kubadilisha maisha yake yawe bora kesho, kesho iwe bora kuliko inavyokuwa leo. Kama hatutafanya hivyo, tukabaki na maarifa yale yale tuliyokuwa nayo miaka iliyopita mpaka leo, maana yake ni kwamba tumeamua kujitenga na uchumi wa dunia.